Julai mosi ya mwaka 2013, Rais wa awamu ya 44 Mheshimiwa Barack Obama aliwasili nchini Tanzania na kupokelewa na mwenyeji wake Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati huo. Ziara hiyo ya Rais wa awamu ya 44 Mheshimiwa Barack Obama wa taifa la Marekani ililenga kuimarisha uhusiano wa kibiashara huku kukiwa na wasiwasi kuwa Marekani inaachwa nyuma na China katika uhusiano wao na Afrika. Katika hotuba ya mwisho wa mwezi Julai mwaka 2013, Rais Jakaya Kikwete alizungumza wazi faida ya uhusiano baina ya Tanzania na Marekani. Katika hotuba ya mwisho wa mwezi Julai mwaka 2013, Rais Jakaya Kikwete alizungumza wazi faida ya uhusiano baina ya Tanzania na taifa la Marekani, huku akidai ongezeko la misaada katika sekta ya afya ikilenga kutatua changamoto ya ugonjwa wa malaria na upatikanaji wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Katika nyongeza ya hotuba yake aliendelea kwa kusema kuwa kupitia mfuko wa changamoto wa malengo ya kimilenia, Marekani inatusaidia kuimarisha miundombinu ya kibarabara, umeme, maji pamoja na ujenzi wa viwanja vya ndege, huku akitoa mfano wa barabara ya Tanga Horohoro na Mtumbo Songea Mbinga, Tunduma Sumbawanga na baadhi ya barabara za Pemba, yote hayo yakiwa ni sehemu ya mahusiano ama ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili, Tanzania na Marekani. Ila kwa sasa hali imekuwa tofauti mara baada ya kuapishwa kwa rais wa awamu ya 47 wa nchi ya Marekani Mheshimiwa Donald Trump, ambaye ametangaza kusitishwa kwa misaada iliyokuwa ikitolewa na nchi ya Marekani kwa bara la Afrika. Hii ikiwa imelenga sekta zote ambazo zimetajwa hapo juu, sekta ya afya, sekta ya miundombinu zikiwemo barabara, umeme, maji na kadhalika. Hii ni sehemu ya hotuba ya rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pata kuisikia.
Ndugu wananchi, kama ilivyo ada, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kwa mara nyingine tena kutekeleza utaratibu wetu huu mzuri tuliojiwekea wa rais kuzungumza na taifa kila mwisho wa mwezi. Mwezi Julai ulikuwa wa neema kubwa ya wageni kwa nchi yetu, wakiwemo watu na viongozi mashuhuri duniani. Napenda kutumia nafasi hii kutoa shukrani nyingi kwa Watanzania wenzangu kwa jinsi tulivyowapokea wageni wetu zaidi ya 1700. Wamefurahi kuwepo kwao nchini na wameondoka wakiwa na kumbukumbu nzuri ya nchi yetu. Wageni wetu wamekuwa na manufaa makubwa kwa nchi yetu. Wamesaidia kuitangaza Tanzania duniani na kuendeleza fursa za utalii, biashara na uwekezaji nchini na kwingineko. Ndugu wananchi, wageni wetu wa kwanza walikuwa wale waliokuja kuhudhuria mkutano wa Global 2013 Smart Partnership Dialogue. Ndugu wananchi, mgeni wetu wa pili alikuwa Rais wa Marekani, Mheshimiwa Barack Obama, aliyefanya ziara nchini kwetu kati ya tarehe 1 na tarehe 2 Julai. Lengo la ziara yake ilikuwa kuimarisha uhusiano wa kihistoria uliopo kati ya Marekani na Tanzania. Kama mjuavyo, nchi zetu mbili zina uhusiano wa kibalozi tangu uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 na tangu mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 1964. Uhusiano wetu umepita katika vipindi mbalimbali, lakini hivi sasa umekuwa mzuri zaidi kuliko wakati mwingine wote katika historia ya nchi zetu mbili. Kumekuwepo na ongezeko kubwa la misaada ya maendeleo kutoka Marekani. Kumekuwepo na kuongezeka sana uwekezaji wa vitega uchumi na biashara kati ya nchi zetu. Pia ziara za kiserikali za viongozi wa ngazi mbalimbali wa nchi zetu kutembeleana zimeongezeka vile vile. Kama mtakavyokumbuka, mwaka 2008 aliyekuwa rais wa Marekani Mheshimiwa George W. Bush alifanya ziara ya kiserikali nchini kwa siku 4. Pia mawaziri mbalimbali wa serikali ya Marekani wametembelea Tanzania, akiwemo Mheshimiwa Hillary Clinton wakati ule akiwa waziri wa mambo ya nje ya Marekani aliyekuja nchini mwaka 2011. Nchi ya Marekani imekuwa mshirika wetu muhimu wa maendeleo katika nyanja mbalimbali. Kwa upande wa afya kwa mfano, tunapata msaada mkubwa katika mapambano dhidi ya malaria na ukimwi.
Kwa upande wa elimu nako wanatusaidia katika mafunzo ya wataalamu mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu, pamoja na upatikanaji wa vitabu vya sayansi na hisabati kwa ajili ya shule za sekondari. Kupitia mfuko wa changamoto za milenia, Marekani inatusaidia katika kuimarisha miundombinu ya barabara, umeme, maji na viwanja vya ndege. Kwa mfano, ujenzi wa barabara ya Tanga Horohoro na Mtumbo Songea Mbinga, Tunduma Sumbawanga na baadhi ya barabara za Pemba, ujenzi wa njia ya pili ya kupeleka umeme Unguja kutoka Dar es Salaam, ujenzi wa uwanja wa ndege wa Mafia na usambazaji wa umeme katika mikoa 10 ya Tanzania bara ni miongoni mwa matunda ya msaada wa mfuko huu. Pamoja na hayo, ipo miradi ya kuongeza maji katika jiji la Dar es Salaam na manispaa ya Morogoro ambayo inaendelea kutekelezwa. Ndugu wananchi, wakati wa ziara ya Rais Obama alielezea na kusisitiza dhamira yake na ya serikali yake ya kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya nchi zetu. Alielezea kuridhika na hatua tuliyofikia ya kukuza demokrasia nchini, utawala bora na kuwekeza katika maendeleo ya watu wetu. Aliahidi kuendelea kuunga mkono jitihada zetu. Katika hili pia ameahidi kuongeza misaada ya maendeleo na ya kiufundi katika sekta za afya, elimu, kilimo, barabara, nishati na maendeleo ya vijana. Pia alithibitisha kwamba nchi yetu itaendelea kunufaika na ufadhili wa awamu ya pili ya mfuko wa changamoto za milenia. Katika awamu hii, maeneo yatakayopewa kipaumbele hapa kwetu ni umeme vijijini, sekta ya umeme, ukiwepo umeme vijijini na barabara hasa za vijijini. Mazungumzo ya miradi hasa itakayotekelezwa na maeneo yatakayotekelezwa katika awamu hiyo yameanza na yanaendelea vizuri. Ndugu wananchi, Rais Obama alitumia fursa ya ziara yake hapa nchini kuzindua mpango wa serikali yake wa kusaidia maendeleo ya sekta ya umeme barani Afrika au maendeleo ya upatikanaji wa umeme barani Afrika. Mpango huu unaoitwa Power Africa Initiative umetengewa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 7 na serikali ya Marekani, na makampuni binafsi ya Kimarekani nayo yameahidi kuwekeza dola bilioni 9 kutekeleza mpango wenyewe. Kwa kuanzia nchi 6 za Afrika ikiwemo Tanzania zitahusishwa. Bila shaka mpango huo ukikamilika utasaidia sana kuimarisha upatikanaji wa umeme barani Afrika, kitu ambacho ni nyenzo muhimu sana katika kuleta maendeleo, katika kuongeza kasi ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hakuna maendeleo bila ya umeme. Ni ukweli ulio wazi kuwa ukosefu wa umeme wa kutosha na umeme wa uhakika ni sababu kubwa inayokwamisha maendeleo ya haraka katika nchi za Afrika. Hivyo basi msaada huu ni muhimu sana kwetu. Kwa ajili hiyo nimeagiza Wizara ya Nishati na Madini iandae mkakati madhubuti wa namna Tanzania itakavyoshiriki na kufaidika katika mpango huu. Nataka mpango huo utakapoanza kutekelezwa utukute sisi tupo tayari kutumia fursa zake. Vile vile, ndugu wananchi, katika ziara ya Rais Obama alielezea nia ya serikali yake kutaka kuwepo mpango wa kukuza ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji baina ya nchi ya Marekani na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nimeelekeza wizara husika, yani Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Wizara ya Viwanda na Biashara na Masoko, Tume ya Mipango na nyinginezo, nao watengeneze mkakati utakaoonesha jinsi tutakavyojipanga kufaidika na mpango huu. Lazima tujiandae vyema ndugu zangu, tujiandae mapema ili tunufaike sawia na mpango huu. Ndugu wananchi, sambamba na ziara ya Rais Obama, nchi yetu ilipata bahati ya kutembelewa tena na Rais mstaafu wa Marekani Mheshimiwa George W. Bush na mkewe Laura Bush tarehe 1 hadi tarehe 3 Julai. Kwa udhamini wa asasi ya George W. Bush Foundation, waliandaa mkutano wa wake wa marais wa Afrika Uliofanyika hapa Dar es Salaam tarehe 2 na 3. Mama Michelle Obama naye alishiriki mkutano huo uliozungumzia masuala ya kuimarisha maendeleo na afya za wanawake barani Afrika. Moja ya mambo makubwa yaliyofanyika katika mkutano huo ni kwa Mheshimiwa George Bush alizindua mpango wa kuimarisha mapambano dhidi ya kansa ya shingo ya kizazi na kansa ya matiti kwa kina mama katika bara la Afrika. Kufuatia mpango huo, serikali ya Marekani imetoa dola milioni 3 na mashine 16 za cryotherapy zinazotumia baridi kali kuua chembechembe za kansa. Msaada huo ni muhimu hasa ukizingatia kwamba tatizo la kansa hapa nchini nalo linazidi kukua. Kila mwaka zaidi ya Watanzania 21,000 wanagundulika kuwa na maradhi ya kansa. Kati ya hao asilimia 29.4 ni wanawake wanaopata magonjwa ya kansa ya shingo ya uzazi na asilimia 6.2 ni wanawake wanaopata kansa ya matiti. Naamini mpango huu utasaidia sana katika kuimarisha mapambano dhidi ya maradhi haya yanayowasumbua na kuua kina mama wengi hapa nchini. Nimetaka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kuweka utaratibu mzuri ili msaada huo utumike ipasavyo na kuwanufaisha walengwa.
Sasa swali la msingi la kujiuliza, Afrika itaweza kujikwamua uchumi pasi na kutegemea msaada wa taifa la Marekani? Niambie hapo kwenye comment. Hii ni Wispoti TV. Usisahau tu kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu zinaposogezwa kupitia ukurasa wako huu wa Wispoti TV. Langu jina wananiita Jafeti wa Mipango, mwenzangu ni Augusto Tabibu kwenye upande wa mitambo. Nikutakie wakati mwema.